Mheshimiwa Waziri, ulikuwa umeshaitwa, kwa hiyo unaweza kuendelea. Karibu.
Mheshimiwa Spika, kwa moyo wa simanzi niruhusu nitoe pole kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na waheshimiwa wabunge pamoja na Watanzania kwa ujumla kwa kuondokewa na wapendwa wetu hayati Ali Hassan Mwinyi aliyekuwa rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa mbunge wa jimbo la Monduli na waziri mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aidha, nitoe pole kwa kuondokewa na waheshimiwa Francis Leonard Mtenga aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na Mheshimiwa Ahmed Yahya Abdulwakil aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kwahani pamoja na viongozi wengine wa serikali waliofariki katika mwaka huu wa fedha. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi. Na pia Mheshimiwa Spika, niruhusu pia nitumie fursa hii kutoa pole kwa wananchi wote walioathiriwa na majanga mbalimbali ikiwemo ajali, mafuriko yaliyotokea maeneo mbalimbali nchini kutokana na mvua za El Nino. Majanga haya yamesababisha athari mbalimbali vikiwemo vifo na majanga na madhara mengine. Mheshimiwa Spika, baada ya salamu hizo za utangulizi, naomba kutoa hoja kwamba bunge lako tukufu lipokee, lijadili na kukubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025.